Tukiachana na hayo, tuelekee kwingine ambapo licha ya bunge la seneti kusisitiza umuhimu wa serikali ya kitaifa kupiga marufuku matumizi ya dawa za kulevya nchini, mwanaharakati wa kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na bidhaa za tumbaku nchini Joel Gitali amesema kuwa ni sharti sheria za kukabili bidhaa za tumbaku nchini kutekelezwa ipasavyo. Aidha, mshirikishi wa idara ya watoto katika eneo bunge la Matayos Patrick Mukolo amefichua kuwa asilimia kubwa ya watoto haswa maeneo ya mpakani Busia wameathirika kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, huku akieleza kuwepo na umuhimu wa serikali kuweka marufuku.
Have got Tobacco Control Act, we have got WHO, FCTC, we have got the policies that are in place, but they are not being implemented, they are not being enforced. But then we still thank the Senate for coming up with this issue again, that we must have ban on electronic cigarettes, and we also include oral nicotine pouches and all the novel products that are being brought into this country by tobacco companies that are harmful to our youth. And our parliament must listen to us, that these are things that are destroying our youth. And we are saying that our cabinet secretary that is in charge of industrialization, that is in charge of trade, Honorable Moses Kuria, must tread carefully. He went to Korea and came up with some funny things that Kenya had entered an agreement with Korea, among other things, to increase trade in tobacco products. Now he has also released a statement recently in the company of MD for BAT, talking about how tobacco is useful in this country. And yet UN agencies, WHO, World Food Program, and FAO have been working with the government of Kenya to help farmers to quit tobacco farming. The products we are talking about are lethal in that one, they are the ones that open doors for young people to enter the world of drug abuse. We want the cartels there to be removed, and we want those who are fighting unnecessary battles over the tobacco control funds actually to come out clearly and state what their interest is.
Kwamba watoto wengi saizi kuna zile maswala au cases ambazo zimeanza kuongezeka zaidi kulingana na utumizi wa mihadarati. Kuna vileo vingine kama vile pombe kama vile chang'aa na hizi pombe ambazo zimetengenezwa kienyeji zinapobaniwa kuwa au zinapo shurutishwa zisiwe katika nchi hii, itakuwa afueni because watoto wengi wakijitoa kwa hiyo mihadarati hawataendelea kuwadhulumu wenzao au kukosa kuendelea shule au kujiingiza katika hali ambayo
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwenye